Ni ripoti ya Ayo TV kutoka katika mkoa wa Manyara ambapo kuna tukio la mauaji. Kiboko ameshambulia mvuvi na hatimaye kupoteza maisha. Na hapa nyuma yangu kuna viboko wanaonekana, na hapo ndipo ambapo tukio limeweza kutokea. Na hii ni iliyoshika hapa ndiyo kifaa ambacho marehemu walikuwa wakitumia kwa ajili ya kuweza kukata maji na kufanya shughuli za uvuvi. Lakini taarifa zinasema kwamba kiboko ndiye ambaye amehusika kukata kifaa hichi. Tumeweza kuzungumza na mashuhuda, wanasema kwamba walikuwa wanavua usiku nyakati ya saa 7 za usiku, ndipo kiboko akawafuata na kuwashambulia, na mmoja ameweza kunusurika baada ya kuweza kutoroka, lakini mmoja ameweza kupoteza maisha akiwa katika maji mara baada ya kuweza kushambuliwa na kiboko. Hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka mkoa wa Manyara. Naitwa Charles Mangwe.
Mnamo wa saa 7 za usiku jana nilipigiwa simu na wavuvi kwamba bana, kuna ajali imetokea kwenye maji maeneo ya Bagara ziwani pale, foroza ya mbugani pale. Basi nikaambia vipi, akasema bana, kuna mvuvi mwenzetu ambaye anaitwa Patrice Sabuni ambaye ni mvuvi halali na amesajiliwa na serikali kwa mujibu wa sheria za uvuvi namba 22 ya mwaka 2003. Kwa hiyo anatambulika kisheria na ni mdau mkubwa wa wavuvi, tunamtambua wote kwa pamoja, afisa naye anamtambua afisa uvuvi. Kwa hiyo tulishirikiana kwa pamoja na wavuvi, tulikwenda pale kwenda kutafuta mwili wa marehemu, ndipo ilipofika kwenye muda wa saa 3:30 tukawa tumeupata
Hiyo ni saa 3:30 ya asubuhi, na muda wote mwili ulikuwa bado upo kwenye maji.
ya asubuhi, ndio tukawa tumeupata. Basi ndugu wa marehemu wakawa wameuchukua mwili na kuupeleka katika vyombo vya sheria kwa upande wa polisi, na polisi waweze kutoa utaratibu unaofuata.
Wakati mnachukua mwili ule, mwili mliokuta katika hali gani? Ni wapi hasa ambazo sehemu zimekuwa zimejeruhiwa?
Majeraha yalikuwa katika sehemu nne ambayo ni majeraha makubwa sana. Kwenye mkono kwa upande wa nyuma hapa kwenye kiwiko mkono ulikuwa umeng'olewa hii sehemu ya hapa nyama za mkono, na mkono kwa hapa karibu na kiganja pia ulikuwa umevunjwa, na kwenye paja pia alikuwa amekata mishipa yote ya kwenye paja kwa huku nyuma, na kwa mbele kwenye ugoko, nadhani kwenye ugoko nikikwambia unatambua. Ilikuwa pia imechanwa hiyo sehemu. Goti, gololi ya goti pia ilikuwa kama kugeuzwa hivi na
Na eneo ambapo mmekuta mwili wa marehemu ndo hapo hapo ambapo tukio lilitokea, kwa maana kiboko alishambulia hapo, ama mmekuta katika eneo lingine?
ni maeneo hayo ni mkabala, kwa sababu alijitetea kidogo katika kuogelea, na ni mbali kidogo na sehemu ambapo ulipokuwepo mtumbwi na mahali tulipokuta mwili.
Na pengine sasa utaratibu wenu nyinyi wavuvi wa kuingia kuvua samaki upoje? Ni muda wote mtu anaingia kuvua ama kuna utaratibu?
Kwa utaratibu wa uvuvi sisi huwa samaki wanapatikana sana usiku kutokana na jiografia, kwa sababu unakuta mchana kunakuwa na population ya watu wengi wanaofanya uvuvi na ndege pia. Kwa hiyo samaki wanakuwa wako kwenye maficho. Inapofika usiku sasa samaki wanakuwa wamejitokeza kwa sababu kumetulia pia na maji yanapata joto sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta wavuvi wengine wanaingia saa hizo za usiku, wale ambao ni wavuvi wazoefu.
Vipi matukio ya namna hiyo, watu kushambuliwa na viboko katika shughuli za uvuvi, hali ikoje katika ziwa la Babati?
Mpaka leo kwa takwimu tuliokuwa nayo kwa Ziwa Babati ni takribani watu waliouawa na viboko hawapungui, ni zaidi ya 10.
Kwa kipindi cha muda gani?
Huu ni mwaka wa 4, ni zaidi ya 10. Wameuawa wanaume 10. Mbaya kabisa aliuawa mwanamke. Mwanamke kwa jina sikumbuki vizuri, nadhani anaitwa Amina, hapo maeneo ya Bagara pia aliuawa na kiboko.
Yeye mwanamke alikuwa anafanya shughuli gani? Uvuvi hivyo?
Mwanamke huyo yeye ni mchuuzi, maana bila mchuuzi hakuna mvuvi. Alikuwa anaenda kuchukua samaki akakutana na kiboko akamjeruhi na kumsababishia kifo. Huyo kiboko ni hatari sana brother, maana hata sasa hivi hata akiona ndege tu mwenyewe anafukuza ndege.
Baada ya kupata hizo taarifa kwa haraka sana, wananchi wakawa wanatueleza kwamba Wanapata changamoto ya kusogelea pale mwili wa marehemu ulipo. Hasa tukawa kuna tatizo la mawasiliano kidogo, hatukuweza kufika, lakini kwa ushujaa wa wao wananchi ambao ni wavuvi wanaovua kwenye hili ziwa waliweza kusaidia wakampata mwenzao. Kwa hiyo kutoka kwenye eneo tuliloko sasa hivi hapa tuko kwenye eneo la Bagara, wanaita Foroza ya kwanza hapa tulipo, na ndio tukio lilitokea. Lakini kwa mshikamano mzuri walionao wavuvi wakaweza wakamuopoa mwenzao. Kwa kitendo cha mimi nafika eneo linaitwa Nangara Ziwani, ambayo ndio nyumbani kwa marehemu kule, kuna foroza iliyoko pale, ndio waliweza kufika pale, na taratibu tulizochukua kwa haraka ni tukawaelekeza wananchi, mwili wa marehemu ukawekwa kwenye usafiri, tuko tayari kwa kupeleka mochwari. Taratibu zingine nikawaeleza pale kwamba kuna utaratibu wa serikali kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa wanyamapori, kuna kifuta machozi inabidi mwananchi kama ana vigezo atalipwa. Sasa kinachohitajika pale ni udhibitisho wa daktari kwenye hospitali ya serikali, kwa sababu kwa upande wa maliasili sisi watu wa wanyamapori tumeshajiridhisha kweli ni mnyamapori aina ya boko ndio amemjeruhi na kumuua huyu bwana. Kilichomuua sawa, baada ya yale majeraha aliyompata ambayo ni sehemu za miguu na mapaja, ni kitendo cha damu kuvuja kwa wingi. Sasa damu, kwa sababu kwa sehemu alikuja kumpatia marehemu alikuwa anajitahidi kujiokoa kutoka ndani ya maji. Kwa sasa kutokana na maeneo aliyong'atwa yale, damu ikawa inavuja kwa wingi na akakosa nguvu. Sasa akishakosa nguvu lazima atazama. Kwa hiyo ndio pamoja na kung'atwa kule, kwa sababu sehemu za kifuani huku sijaona kama ana majeraha, ila kwa hayo maeneo kwa kweli alifariki. Kwa hiyo tulichofanya tukampeleka mochwari. Baada ya mochwari pale, taratibu za mazishi yanaendelea pale nyumbani kwa marehemu. Na sisi tukishapata cheti cha kifo tutaandaa ripoti kama halmashauri, tutatuma kwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa taratibu zingine za serikali za kupata kifuta machozi. Na tukarejea vile vile kwenye kanuni za uvuvi kwa maziwa yaliyoko kanda ya kaskazini, maziwa nikimaanisha maziwa na mito, yani uvuvi umesharuhusiwa. Na huyu bwana aliyefariki, Bwana Petro Elias Sabuni ni mvuvi halali kabisa, ana leseni ya uvuvi na ni wakati wa uvuvi. Kwa hiyo naamini kabisa serikali itafanyia kazi katika hiyo familia ya marehemu. Hapo kwenye hilo zizi la hao boko au hicho kikundi cha hao boko, ni boko ambao ni wakorofi. Sasa hivi tuna zoezi tunaloendelea nalo la tunasaidiana na wananchi, kuna operation tunaendelea nayo kwenye mashamba ya wananchi hapa. Sasa kwenye eneo kwa hawa maboko huku ndani ya maji wapo kwenye makundi tofauti tofauti. Hili kundi unaloliona hapa ni kati ya kundi ambalo lina boko wakorofi. Huu boko kwa mujibu wa wananchi na hata ninavyojionea hapa, huu boko ana mtoto wa umri wa saizi ya kati. Sasa boko hawa majike ndio huwa wanaongoza sana katika kushambulia na kuua watu. Kwa hiyo hatua tutakayofanya sasa hapa ni kwa kushirikiana na hao wananchi, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi za doria kwa kushirikiana nao. Kwa kweli itabidi sasa huyu boko tumvune ili tumuondoe, kwa sababu kitendo cha kuua mtu inaweza ikawa ni zoezi lake endelevu. Kwa hiyo ili kupunguza hiyo hali itabidi avunwe, tumtoe ndani ya maji kabisa.